Nimeona Pastor Ezekiel ameweza kutoa takwimu na kusema kwamba kuna kiongozi ambaye hataweza kufikisha vizuri, tukizungumzia mwaka 2027. Unahisi ni kiongozi mgani ambaye maisha yake itakuwa inakatika hivi karibuni?
Naam, sasa kuna kitu nitazungumza hapa nao kuhusu mtumishi wa Mungu Ezekiel. Mimi sitamkashifu, lakini yeye ni yeye, ana tabiri kama yeye na mara kwa mara yeye huwa anasema mtu mkubwa fulani, lakini mimi niko tofauti kwa sababu mimi Mungu akiniambia kuhusu mtu fulani ambaye anaondoka, mimi huwa nasema wazi ni mtu fulani. Sibahatishi, ni mtu kiongozi mashuhuri, kwa sababu nao siku hizi kumetokea wale wanaitwa fake prophets. Fake prophets siku hizi tu ni watu wanga unabii wa kubahatisha. Watu wanga unabii wa kubahatisha, wanasema nimeonyeshwa kuna mtu fulani anakufa. Na obvious, unajua kwa serikali hii ni ngumu sana kumaliza mwaka miwili kama kiongozi mmoja hajakufa.
Ni kweli.
Ni vigumu sana hata kumaliza mwaka kama kiongozi mmoja hajakufa kiongozi. So wanasiasa kukufa ni jambo la kawaida kwa sababu ndani yao hawana uzima. Ndani yao wanasiasa wengi ni watu ambao wamejiunganisha na miungu ambayo si ya kiungu, na ile miungu ile wanapokosa kufanya venye anafanya inawamaliza tu. So expect kila mwaka lazima kiongozi mwanasiasa akufe, hata wawili kila mwaka lazima akufe. Na kusema alikufa si kusema nilitabiri atakufa. Kwa sababu hata mimi napoangalia hata kwa nini, hata napoangalia saizi katika wanasiasa wa Kenya saizi nakwambia hata mwaka kabla uishe tutakuwa tumepoteza kama wanasiasa wawili ambao watakuwa wameondoka. So mimi nasema ya kwamba kuna ule utabiri wa Mungu na kuna ule utabiri wa kubahatisha. Na sisemi yeye amebahatisha, lakini mimi nasema kwamba hizi ni siku za mwisho, lazima tufungue macho tujue manabii wa kweli na manabii wa uongo. Manabii wa kweli usema yale Mungu ambayo ameweka ndani yao na yale ambayo Mungu ameweka ndani yao hutimia. So lazima tutawajua pia kwa matunda yao, pia kwa matendo yao. Je, wanafanya ile ambayo Mungu amewaitia? Je, wanaenda katika njia za Mungu? Je, hakika wanaifuata Biblia, wanafuata neno la Mungu ambalo linalofaa? Basi neno la Mungu linasema kwamba tutawajua kwa matendo yao. So wewe kazi yako ni kufungua macho yako ya roho, wacha kujaji, fungua macho yako ya roho, jua watumishi wa kweli. Maana watu wengi siku hizi ni watu wa mwili, hawatumii macho ya roho. Unapokuta watu wengi hata wanapoenda kanisani wanaenda kwa sababu ya mwili, kwa sababu jambo la kwanza ana shida, na ile shida anajua kimwendea fulani ile shida atatatua. Kwa hiyo huyo mtu ambaye anaenda mahali pale kwa sababu ya shida hana tofauti na wale ambao wanaenda kwa waganga, kwa sababu mtu anaenda kwa mganga tu kwa sababu ya shida yake, haendi kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Wanaoenda kwa sababu ya kumtafuta Mungu, nafikiri wanaenda wakijua Mungu atatenda. Na mtu anayetafuta Mungu haendangi kulipa. Lakini wanayeenda kutafuta nini, wanaoenda kwa sababu ya mwili, utakuta anaambiwa okay, sasa wewe ungetaka kutendewa nini? Ningetaka kutendewa fulani. Hiyo kutendewa fulani, kitu fulani ni pesa fulani. Anatoa, anapeana. Kwa hivyo ameenda kununua nini? Miujiza. Na mtu ambaye ameenda kununua miujiza na mtu ambaye anaenda kwa mganga, wote ni kitu kimoja. Kwa sababu neno la Mungu anasema kwamba mlipewa bure, peaneni bure. Neno la Mungu haliuzwi. Miujiza haiuzwi. Miujiza ni ya bure. Pia kupokea neno la Mungu ni bure. Pia wokovu ni bure. Ubatizo ni bure. Kumeza na kunywa meza ya Bwana ni free. Lakini kuna watu nakuta kwamba ikifika ni meza ya Bwana unaambiwa kuja na shilingi 7,000, 5,000 uweze kupateki meza ya Bwana. Hiyo unapateki na pesa ni nini? Kama si uchawi. Kama si uganga. Kwa sababu jambo la kwanza, ukienda kwa mganga huwezi enda mikono tupu. Mganga atakunywa tu maji ya mganga. Unakunywa labda na shilingi 2,000 ama shilingi 3,000. Lakini Holy Communion, na yeyote ambaye anasema unapaswa kutoa kulipia Holy Communion, niambie ni maandiko gani? Ati Holy Communion ukikunywa unapateki na shilingi 7,000 ama unapateki na shilingi 5,000. Hiyo ni uganga wa hali ya juu, na hapo ndio watu wamepotea, na unapaswa kufunguka macho wajue manabii wa kweli ni wagani, watumishi wa Mungu ni wagani.
Okay. Tumeona pia kwa hiyo story ya kuna nabii nimeona, kuna msichana nimemwona kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika pale kwa ile kanisa ya Ezekiel. Maybe kipi unaweza zungumzia?
Kuna kitu ambacho ndazungumzia kwa sababu labda huyo msichana aliibuka akasema ya kwamba labda mtumishi wa Mungu anajigeuzaga, sijui anakuwa nyoka, sijui anajigeuza ama maji yale, sijui anatemewa maji ya anointing, anatemewa mate na nyoka. Mimi sina ushahidi, na unielewe kabisa, sina ushahidi wa haya yote, ila ya kwamba saizi naambia watu na munishike kwa maneno yangu nayosema kwa kinywa, mimi sina ushahidi kwamba Pastor Ezekiel anageuka kuwa nyoka. Sina ushahidi kwamba anointing anayetumia ni mate ya nyoka. Sina ushahidi. Lakini ile na kwamba nasema kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho, iweni macho kwamba kutatokea manabii wa uongo ambao watapotosha watu, ambao wataambia watu Yesu yuko mashariki, ambao watatenda matendo ya kupotosha watu na kubrainwash watu, kwa sababu ni nyakati za mwisho. Kwa hivyo iweni macho, fungueni macho ya roho, Mungu awasaidie kujua watumishi wa kweli na watumishi wa uongo, kwa sababu siku hizi watumishi wa uongo wamejaa kila mahali. Na mimi labda ningetaka kutahadharisha watu, niwaambie watu kwamba vipawa vya Mungu havinunuliwi, na niambie kwamba miujiza ya Mungu hainunuliwi, uponyaji haununuliwi. Na unapokuta mtumishi anakuambia nunua kitu kwenye madhabahu, nunua hii shilingi 1000, hii nayo ni shilingi 2000, hii ni shilingi 10,000, hii ni shilingi 100,000, hii ni shilingi 200,000, jua kwamba hapo ni biashara. Huyo ni mfanyabiashara, si mtumishi, ni mfanyabiashara. Kwa hivyo watu ambao wanaenda kuuziwa vitu kwenye madhabahu, jua kwamba wewe tofauti yako na kwenda kwa mganga haina tofauti. Ukiona mchungaji anauza vitu, huyu amegeuka kuwa mganga. Anauza vitu, labda kuna wale ambao wanauza maji kwenye madhabahu. Kuna maji labda shilingi 1000, kuna maji ya 500, kuna maji ya 200, kuna maji ya 10,000. So hiyo yote ni uganga, hiyo yote it is witchcraft. Na kama unanisikiza hapa hivi, wewe umeenda kununua maji ama umeenda kununua chochote katika madhabahu, iwe ni ring, iwe ni anointing oil, wewe umeenda kwa mganga. Na mtu anapoenda kwa mganga, nataka niwaambie, mfungue macho. Mtu anapoenda kwa mganga, anapotoka pale, wengi wao wanaanza kuvamiwa na ndoto ambazo si za kiungu. Wengi wanaanza kuota nyoka, wengi wanaanza kuota wakipigwa na wachawi, wengine wanaota wanakimbizwa na watu na panga, wengine wanaanza kuota watu wakinyongwa usiku. Hiyo ndio njia moja ya kutambua kwamba nilienda kwa mganga. Na kama ushaienda kwa mtumishi wa Mungu akakupatia maji ama mafuta, baada ya kutoka pale unaanza kuota ndoto mbaya mbaya, jua kwamba sasa wewe umekanya kwa mganga au hujakanya kwa mtumishi wa Mungu. Na unapoenda kwa mtumishi wa Mungu na akuuzie chochote, ununue na pesa yako, basi ujue kwamba wewe umeenda kwa mganga tu, au hujaenda kwa mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanakuombea na kitu kimoja, jina la Yesu. Kuna nguvu katika jina la Yesu. Kuna watu nawaambia kwamba hakuna nguvu katika maji, hakuna nguvu katika mafuta, hakuna nguvu katika fagio, hakuna nguvu katika fimbo, hakuna nguvu hata katika viatu, katika mchanga. Kuna watu hata wanaambiwa kwamba nao kuna unakuta mchanga mchungaji amejaza michanga kwenye nini, kwenye madhabahu. Hiyo mchanga hiyo anawaambia sasa kula kama wewe unataka kwenda kumiliki mahali ploti fulani, chukua hiyo mchanga enda mwaga kwa hiyo ploti ya mtu. Ndio mwaga hapo kwenye ploti, utamiliki hiyo ploti. Jua kwamba huyo mtu huyo amekuwa huyo ni mganga maarufu, mganga maarufu. Kuna watu wananunua, unakuta na namba kubwa wamenipigia simu wakiteseka. Ni wale ambao wanasema, pastor, kwa nyumba yangu nina mafuta karibu ya manabii karibu watano, na yale mafuta haijanisaidia. So wako na mafuta sijui ya nani, sijui ya nani, ya nani, mpaka international ministry yuko kwa nyumba yake. So wewe umeenda kuabudu watu, hujaenda kuabudu mtu. Na kuna wengi wao ambao wamechukua picha, na mimi nataka kuona watu. Kama uko na kalenda imechorwa picha ya pasta yako umebandika kwenye ukuta, jua kwamba sasa hapo hapo ndio umeanza kuabudu miungu sasa. Kwa sababu mimi ninaamini kwamba mchungaji wa kweli hawekwangi kalenda Anapewa shirika wake kalenda ya picha yake, wanaweka kwa nyumba. Ati kwa nyumba yako kuna picha ya mchungaji wako. Mpaka hata mwingine unakuta kwa kitanda pale mbele kwa penye analalia hapo kuna picha ya mchungaji wake pale ameweka pale. Jua kwanza umeanza kuabudu sanamu. Na nimeona kuna watu ambao wamepatiwa hizo picha, alafu unakuta mchungaji hapo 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 kwa nini, baada ya picha yake hapo kwa ameweka maandishi hapo, kwa mtu aliyepotea, naombea mtu aliyepotea, naombea mtu aliye na kisonono, naombea mtu sijui ambaye amepoteza fahamu, wa kupata mke, sijui kununua shamba, kurithi nini. Jua kwamba hapo huko ni kwa mganga. Kwa sababu Yesu anasema kwamba njooni kwangu, leteni mizigo yangu kwangu, nami nitaibeba. Hakuna wakati Yesu ulikuta ameandika maandishi kibao pale. Tunaombea hii, tunaombea hii, tunaombea hii. Kwa hivyo unapoenda pale unaambiwa sasa kuombea hii ni pesa fulani. Kuombea hii ni pesa fulani. Kwenda ng'ambo ni pesa fulani. Hapo ndio maandiko yanasema kwa watu wangu hupotea kwa sababu ya kukosa elimu. Na hiyo elimu hiyo ndio watu wamekosa sasa. Na jambo la kwamba watu wengi, hizi ni nyakati za mwisho, na watu wengi walimfuata Yesu kwa sababu ya miujiza. Hawakumfuata Yesu kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu. Walimfuata kwa sababu alitenda miujiza, akafanya mikate, akaongeza mikate na samaki ikawa nyingi. Kwa hivyo watu walikuwa wanamfuata wakijua kwamba tukimfuata Yesu hatutasikia njaa. Na hivyo hivyo kuna watu ambao wanafuatwa tu kwa sababu ya miujiza, si kwa sababu ya Yesu. Na ukikuta mtu kila wakati anaongea miujiza kutoka asubuhi mpaka jioni, kutoka Monday to Sunday ni miujiza, jua kwamba umeenda kwa mganga. Kwa sababu ninajua ya kwamba maandiko ya Mungu, maneno ya Mungu yanasema kwamba mtafuteni Mungu na hayo mengine mtaongezewa. So mchungaji wa kweli ni yule anayehubiria watu neno la Mungu, anawafundisha neno la Mungu, na iwapo pia hata kuna miujiza afanye, lakini si kushindia tu kitu kimoja, miujiza peke yake, miujiza. Na labda tu nikumalizia hapo hivyo, nilikuwa nataka kuambia watu kuhusu wale wanaitwa fake prophet. Fake prophet kazi yao ni kusambaratisha maisha ya watu. Fake prophet ni kuchukua nyota za watu. Fake prophet wanakubrainwash, unakosa kujielewa, unauza shamba yako unapeleka pale, pesa yako yote unapeleka pale, kila kitu chako unapeleka pale, yeye anaendelea kuwa tajiri, wewe unaendelea kuwa masikini. Fake prophet kazi yao ni kuvunja ndoa za watu. Na mimi nameambia kwamba every diviner, ukienda kwa diviner ukiwa na ndoa, hiyo ndoa jua lazima ivunjike. Na tunapoangalia saizi kuna mtu mambo yanaendelea sana katika mitandao. Unakuta kuna mchungaji fulani, wewe ukienda na ndoa hapo, kazi yako ni kuvunja hiyo ndoa yako. Ukienda hapo na ndoa anakuambia huyu si bwana yako. Ukienda pale anakuambia huyu si mke wako. Ukienda pale sasa una expect umekaa na mke miaka 15, mumezaa watoto. Alafu hao watoto wote kama ni watoto wanne ama watano, alafu unaenda kwa fake prophet anakuambia huyu si mke wako, watoto utapeleka wapi? Utapelekea nani watoto? Utaenda kuolewa na nani ukiwa na watoto watano? Fungukeni macho. Fungukeni macho ya roho. Ni nyakati za mwisho.
Okay. Maybe.